Da, I say, yani nakosa hata nizungumze kwanza maneno gani kwa klabu ya Young Africans kwa sababu mpaka sasa hivi klabu ya Yanga unajua imekuwa ni klabu ambayo ni tishio, ni klabu ambayo inafanya vizuri sana. Yani ukiachana tu na maneno ya watu, maneno ya kishabiki sijui nini, lakini klabu ya Yanga sasa hivi inafanya vizuri kiukweli. Tazama jana ambacho kimewakuta Mashujaa. Of course walikuwa wameingia na mentality ya kwamba wanakwenda kutafuta matokeo, lakini walichokutana nacho nafikiri watakwenda kusimulia. Ni wamekutana na kipigo cha bao 6-0. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo Yanga sasa hivi iko bora, na huo ndio ukweli. Sasa hivi kwenye ligi yetu Yanga ndio timu ambayo inafanya vizuri. Ukitazama jana maingizo mapya, ukimtazama bwana mdogo Allan Okello ameingia tu na kufunga mechi yake ya kwanza, lakini pia tazama ingizo la mshambuliaji mpya raia wa Angola ambaye ni Depu. Yani what a performance. Jamaa anajua mpira kwa sababu angalia tu ambavyo kwa namna ambavyo alikuwa anacheza vizuri, lakini pamoja na hayo yote ameassisti, amefunga bao. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ni Yanga ni kikosi ambacho kimeshakamilika, yani kiukweli wapinzani wana hali ngumu sana. Yeah.
Kuna timu yoyote ambayo inatamani
Kiukweli sidhani kama kuna timu ambayo inataka kukutana na Yanga kwa sababu kwa namna ambavyo Yanga wanacheza sasa hivi performance yao imekuwa juu. Yaani utakuwa ni mtu ambaye una uchoyo au utakuwa ni mchoyo wa fadhila ukisema kwamba sasa hivi Yanga kuna timu ambayo labda kuna timu ambayo inafanya vibaya au kuna timu ambayo inafanya vizuri alafu ukaacha kuisifia. Kwa mfano Yanga ni timu ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo sidhani kama hata kuna timu ambayo inahitaji sasa hivi kukutana na Yanga. Kiukweli Yanga sasa hivi imekuwa ni timu ambayo ina moto wa kuotea mbali. Yaani wanafanya vizuri sana kiasi kwamba anakosa hata maneno ya kuzungumza. Kwa hiyo kiukweli Yanga tuwape maua yao chini ya uongozi wa Mheshimiwa Hersi Said. Kiukweli Yanga sasa hivi naweza kusema wamejipata. Yeah.
Kwa kauli ya Ahmed Ally kwamba anayetaka kuja kuangalia mpira abirie mwepesi
Anataka yani mwenye moyo mdogo, mwenye moyo mwepesi asije kiukweli.
Ile kauli naona mashabiki wengi ikiwa inawagusa, inawasumbua sana.
Yeah, unajua mimi bwana nitakwambia kitu kimoja ndugu mwandishi kwamba unajua klabu ya Simba sasa hivi ina wakati mgumu, alafu ukiangalia haifanyi vizuri. Kwa hiyo mtu pekee wa kuibeba ile klabu mpaka sasa hivi mimi naona ni Ahmed Ally, kwa sababu yeye ndio msemaji wa klabu. Na ukiangalia kwa namna moja au nyingine ameshazungumza mara kadhaa kwamba amekuwa akipongeza klabu, amekuwa akiwatia moyo mashabiki. Sasa unajua sometimes wanasema kwamba uvumilivu ukishamshinda mtu mara nyingi ndio unakuja unakuta anaongea mambo kama hayo. Kwa hiyo of course yeye ni kazi yake, lakini sasa kwa alipofikia Ahmed Ally nayo inaonekana kama kwa namna moja au nyingine kama amechoka sasa. Ndio maana ameamua kuzungumza hivyo kwamba mwenye moyo mwepesi asije uwanjani. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo nafikiri ni kauli ambayo mashabiki nao pia inabidi wajitafakari kwamba waangalie kwamba je, ni kweli sisi timu yetu tunaipenda au hatuipendi? Kama mtu timu yako unaipenda utakwenda kwa sababu si umeipenda mwenyewe bwana, hakuna mtu aliyokulazimisha. Sasa unakuja na timu wakati wa furaha alafu wakati wa shida hauji. Kwa hiyo mimi kwa namna moja au nyingine naweza nikaungana naye kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye hahitaji kwenda uwanjani basi asiende. Yeah.
Unategemea Simba na Yanga kukutana mwezi wa tatu? Kula nyingi zaidi.
Binafsi bwana, mimi nizungumze tu ukweli. Yaani kama unakumbuka jana pia nilisema hapa kwamba kwa namna ambavyo hivi Simba wanacheza, mimi binafsi sioni hata nafasi ya tatu kwanza wakiipata. Binafsi yangu sioni hata nafasi ya tatu wakiipata kwa sababu ya performance mbovu ambayo wamekuwa wakionyesha. Simba sasa hivi hawafanyi vizuri. Kwenye hiyo mechi dhidi ya Young Africans mwezi wa tatu, kiukweli hata mimi mwenyewe nina wasiwasi sana. Yaani kuna uwezekano mkubwa tena Simba watapoteza. Sina uhakika watapoteza kwa magoli mangapi, lakini sina uhakika kama watawafunga Yanga kwa sababu ya performance yao ambavyo performance yao imekuwa chini sana. Kwa hiyo kwenye huo mchezo kuelekea tarehe 3, of course kwenye mpira kila kitu kinawezekana, lakini huwa mara nyingi tunaangalia takwimu na current performance ya timu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Simba wanacheza na kwa namna ambavyo Yanga wanacheza, kiukweli hata mimi binafsi siwezi kutoa nafasi kwa Simba kwa sababu Simba sasa hivi hafanyi vizuri. Sasa nitampaje mtu nafasi ambaye hafanyi vizuri? Umeona bwana. Kwa hiyo kuelekea hiyo mechi pia mimi naona kabisa kama Yanga Simba hawatakuwa vizuri mpaka kufikia hiyo mwezi wa tatu, wanaweza kachapika tena tu.
Young Africans wanaelekea kwa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Simba na
Yeah, Esperance de Tunis.
Lakini Young Africans na Madad wa Africa Al Ahly Nation Cairo nchini Misri.
Yeah. National Ahly, yeah. Yeah.
Unaona kati ya timu hizi zote zinaenda wakiwa pale ugenini.
Yeah, kiukweli kwanza hata ukiniambia mimi binafsi labda nitoe credit au nitoe maoni yangu kwamba nampa nafasi nani kuelekea hizi mechi za ugenini, mimi binafsi nitakwenda na Yanga kwa sababu current performance sasa hivi Yanga wanafanya vizuri. Yaani huo ndio ukweli. Yaani unajua tutazunguka sana, lakini Wanasema siku zote mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Yanga sasa hivi wanafanya vizuri. Kwa hiyo hata kuelekea hiyo mechi, of course wana mechi ngumu, sikatai kwamba wana mechi ngumu, wana mechi ngumu kweli dhidi ya bingwa mara nyingi wa michuano ambaye ni National Ahly, lakini haiondoi hiyo kwamba Yanga hawezi kushinda ugenini. Anaweza akashinda. Kwa sababu gani? Yanga wameshatuonyesha mara kibao kwamba wana uwezo wa kupata matokeo ugenini. Kwani si juzi kati tu hapa walienda wakamfunga Klabu Africain kwao? Ni hapa hapa juzi kati tu alikwenda akamfunga TP Mazembe kwao, si ndio? Kwa hiyo ni timu ambayo inaonekana kabisa ina uwezo wa kupata matokeo ugenini. La hasha, hata kama wakikosa pointi 3 wanaweza kupata hata pointi 1, lakini kwa Simba kwa namna ambavyo hivi wana perform, mimi binafsi sitoi credit moja kwa moja kwamba wanaweza wakaenda wakashinda mechi.